Niliwaona nyoka watatu na pia kulikuwa na zinaitwa mitungi pot tatu. Amepanga akaniambia huyu anaitwa Mary, Sheila na Sharon.
Nyoka zenye ziko hai?
Ziko hai na zilikuwa kubwa. Mwanzo nilishtuka, akaniambia usishtuke, watakuzoea tu. Na hii kitu sitaki uje ukaambia mtu yeyote, maana ukimwambia itakuwa mwisho. Ikafika wakati nikajaribu kutoa hirizi kwa mkono niende nioge bafuni. Nilijisahau nikatoa. Kwenda bafuni kuoga, kurudi, nyoka wamepanua mdomo wanataka kunimeza. Nilipiga nduru.
Kwa sababu umetoa hiyo.
Sasa nguvu imeisha, hawanijui tena. Walikuwa wananijua nikiwa na hiyo hirizi mkononi. Nikapigia mama simu nikilia, akaniambia shida ni nini? Bidi ningoje rafiki yangu wakati tulikuwa tumeenda kulala, wakati alikuwa amelala mama akaanza kuniongelesha kwa ndoto. Nikaamka kitandani mwangu, nikaenda mahali alikuwa amelala. Mama akaniambia nimnyonye damu. Nikamwambia ninyonye rafiki yangu damu.
Unyonye rafiki yako.
Nikaambia mama nitamnyonya aje? Akaniambia enda kwa sanduku yako, tulikuwa tunatumia hiyo time geometrical set. Nataka umdunge hapo kwa shingo umnyonye damu.
Pasta.
Pasta. Nyonya. Kufika asubuhi hiyo mwili iko kwa nyumba, nikaambia mama tutafanya aje? Akaniambia
Ngoja. Sasa huu ni wakati sasa mko kwenye mazungumzo pasta.
pasta. Sasa baada ya kumpatia chakula akaniambia yeye haoni akienda juu amenipenda atalala kwangu. Nikamwambia haina shida. Tukaenda chumbani pa kulala, tukalala.
So life is spiritual, quite spiritual, and so much is happening in our society nowadays. Today we get to hear a story of this young lady. She's young because she's still in campus and hajamaliza, she's yet to graduate, but now she found herself in the hands of a wicked stepmom who introduced her into witchcraft. It was quite a roller coaster turn of events, things happening, people dying, even at a point where it was really sad. But let's listen to her story tuweze kuelewa how things transpired. Karibu kwa show. Kabla tuendelee, nataka ujitambulishe, you tell us who you are, ndio watu waweze kujua.
Naitwa Eunice Cherop kutoka kaunti ya Bungoma.
Yes.
Nimelelewa katika mtaa wa Kaboywa.
So Eunice, maisha yako inaanzia wapi? Because you have really a big story na an educating one, ambapo umepitia a certain phase kwa maisha yako, but because we are here, naomba utupeleke through journey yako.
Mimi mwanzo kabisa ningesema nilizaliwa na mama na baba, mama akiwa hai bado. Baada ya muda mfupi mama aliaga nikiwa katika darasa la tatu.
Okay.
Baada ya mama kuaga nikalelewa na nyanya, maisha ilikuwa poa. Ikafika wakati ambapo baba akaona hataweza kukaa peke yake, akatafuta msaidizi wa kumsaidia na wa kunisaidia kunilea, manake nyanya umri ulikuwa umeenda. Unaona, akaamua kutafuta mama wa kambo ambaye mwanzo akija nyumbani tuliishi vizuri, alinipenda, maisha yakaendelea poa. Ikafika wakati ambapo baba akaajiriwa mbali na nyumbani, akakuja Nairobi, mimi nikapaswa kubaki na mama wa kambo nyumbani. Ambapo nilibaki na mama, maisha yalikuwa mazuri, alinilea kama mama mzazi. Ikafika wakati ambapo akaniambia anataka kuniambia kitu na nisimwambie mtu yoyote, hata babangu sifai kumwambia.
Huyo mama wa kambo sasa.
Akaniambia nimhakikishie kuwa sitaambia mtu yeyote. Juu mimi nilikuwa najua ni mama ambaye amenilea vyema, nikamwambia sitaambia mtu yeyote. Mama akaniita, tukaongea, akaniambia kuna kitu anataka kunionyesha, lakini nisishtuke kwa sababu wakati ambapo atakuwa nyumbani ni mimi nitakuwa naangalia. So sikujua ni nini. Mimi nikasema labda kuna kazi ameweka anataka kunionyesha ama ni nini. Hiyo ilikuwa ni kama surprise kwangu. Kaenda mama tukaingia, kuna chumba ambacho alikuwa amekitenga pembeni, sikuwa naingianga huko juu hata sikuwa nashughulikanga kujua ni nini kipo huko ndani juu ni mtu ambaye ungekaa na yeye ungefikiria kuwa anaweza kuwa na kitendo chochote kibaya. Kuingia huko niliwaona nyoka watatu na pia kulikuwa na zinaitwa mitungi pot tatu. Amepanga akaniambia huyu anaitwa Mary, Sheila na Sharon.
Nyoka zenye ziko hai
Ziko hai na zilikuwa kubwa. Mwanzo nilishtuka, akaniambia usishtuke, watakuzoea tu. Na hii kitu sitaki uje ukaambia mtu yeyote, maana ukimwambia itakuwa mwisho wa maisha yako. Sasa mimi kwa huo uoga ikabidi nikubaliane na mama, nifiche hiyo siri ambayo alikuwa ameniambia nisimfichulie mtu yeyote. Tukakaa, wakaanza kunizoea, ikafika wakati ambapo ni mimi ningewapigia uji niwapelekee hao nyoka.
au nyoka?
So maisha yakaendelea sawa, nikafanya mtihani wangu wa darasa la 8, nikahitimu vizuri, nikaitwa kujiunga na kidato cha kwanza ambapo nilipaswa kuja Nairobi Pangani. Sasa venye niliambiwa nafaa kuja kusomea Nairobi, mama alikuwa na wasiwasi sana. Akasema alitaka nisomee shule ya hapo nyumbani, but baba akakataa, akasema hapana, huyu mtoto nyota yake ni ya kwenda mbali, acha tumpeleke shule yenye ameitwa kwa sababu niko na uwezo wa kulipa hiyo karo. Baba akataka nitangulie, akataka tukuje na mama mjini tumuone ili waweze kujipanga, kuninunulia vitu za kwenda shuleni, vitabu, sare za shule, nini nini. Mama akaniambia ingawaje babaka amesema tuende na wewe, lakini mimi nataka ubaki nyumbani, nataka mimi nibaki nyumbani, wewe uende ukamwambie niko mgonjwa. Nikamwambia baba, haitawezekana, kama ni ngumu basi we tangulia uende, alafu mimi nibaki nyumbani. Mama akaniambia hilo ni wazo nzuri, acha mimi nitangulie nione babako, but sitamaliza huko siku mbili, nitarejea ndio pia we uende umuone. Sasa mama alikuwa amenipatia hirizi kwa mkono, akaniambia hiyo ndio itakuwa inaniguide kila kitu.
Bracelet.
Akaniambia nisiwahi toa mkononi hata nini ifanyike. Nikamwambia nimesikia. Mama akasafiri, nikamuaga vizuri. Sasa kazi yangu ilikuwa kuangalia hao nyoka wa mama wangu, kuwapatia chakula. So siku moja nikapiga uji nikawapelekea. Kurudi nikakuja nikakaa kwa kiti, nilikuwa nimechoka juu hiyo wakati hao nyoka walikuwa wamenizoea, wangetoka wakuje wakae na mimi kwa kiti nikiwashika hivyo hivyo. Juu tulikuwa tumezoeana, unaona? Na singekataa juu ningejaribu kuambia babangu ama nyanyangu, juu hao ndio familia tu nilikuwa najua. Mamangu angenifanyia kitu mbaya juu alikuwa amenihatarisha, huo ndio mwisho wa maisha yangu. Unaona? Sasa ilibidi nikubaliane na yeye juu alikuwa ananipatia malezi mema. Sasa ikafika wakati nikajaribu kutoa hirizi kwa mkono niende nioge bafuni. Nilijisahau nikatoa. Kwenda bafuni kuoga, kurudi, nyoka wamepanua mdomo wanataka kunimeza. Nilipiga nduru.
Kwa sababu umetoa hiyo.
Sasa nguvu imeisha, hawanijui tena. Walikuwa wananijua nikiwa na hiyo hirizi mkononi. Nikapigia mama simu nikilia, akaniambia shida ni nini? Nikamwambia iko hivi na hivi.
Akaniambia ulitoa hiyo hirizi mkononi? Nikamwambia ndiyo mama. Akaniambia chukua uvae. Nikachukua, nikavaa haraka, wakatulia. Nikaona maisha yangu ya
Na sasa hiyo ulikuwa kama how old?
nilikuwa na miaka 13. Sasa huo wakati nilikuwa nashtuka nitafanya aje, na iwapo nikienda shule hiyo kitu itolewe, nitakuwa nafanya aje. Mama akaniambia hapana, nijipee nguvu, hakuna kitu itafanyika juu yeye ako na mimi, hata nikienda shule ako na mimi, tutakuwa tunaongea kwa ndoto mimi na yeye. So muda si muda, hiyo jioni mama akawasili, akanigombanisha, akaniambia sifai kutoa hiyo hirizi, hata babangu akiniuliza nimwambie ni mama alininunulia tu kama zawadi ya mapambo.
Ehe.
Tukakaa, baba akapiga simu siku ya tatu, akaniambia nilikuwa nataka msichana akuje nimnunulie vitu za shule, ye mwenyewe aangalie ni nini anataka. Mama akanipangia safari, nikasafiri, nikaenda. Nikiwa huko kwa baba, siku ya kwanza nilikuwa sawa, ya pili nilikuwa sawa, ya tatu sikuwa sawa. Nikatokwa na vitu kama upele mwili mzima. Babangu kunipeleka hospitali, kupewa dawa, haiponi. Akapigia mama simu. Mama anamwambia siwezi jua shida ni nini, labda ni climate ya huko Nairobi, labda huyu mtoto climate yake ya huko imekataa na ya nyumbani. Baba akaona ana la kufanya, akaamua kunisafirisha, akanipeleka nyumbani, akanifikisha, yeye akarudi. Venye nilifika tu nyumbani kwa gate, kila kitu ilidisappear kwa mwili wangu, nikakuwa tu na hiyo mwili ya kawaida, sura yangu ikarudi.
Venye ngozi ilikuwa sasa.
Ikatoka, ngozi yangu ilikuwa nyeupe mwili mzima. Hai, baba akauliza mama, kwani shida ni nini? Tukiwa huko mtoto amekuwa hali mbaya, nimefika hapa akakuona tu mnaongea mnacheka. Mama akaambia baba, ni mimi nimekaa na huyu mtoto, ni mimi namuelewa. Huyu mtoto si wa kutoka mbali na nyumbani. Juu ni kama mama alikuwa amepigia baba madawa, ilibidi baba aamini. Pia akarudi kazini, manake angechelewa tungekosa mahitaji. Akarudi tukakaa na mama. Sasa mama akaniambia muda wako wa kwenda shule unakaribia. Nilikuwa nimebaki na wiki 2. Akaniambia umekaribia na kuna vitu nataka tuelewane na wewe, ukienda shule zitakuwa zinakuguide, tutakuwa tunaongea na wewe kwa ndoto, na hadi ukienda shule kuna watu nitakuwa nakuambia marafiki zako unawatoa kama kafara. Nikaambia mama, huoni kuwa hiyo nitashikwa shule juu hiyo ni hatia? Mama akaniambia hakuna mtu atajua ni wewe, ni mimi tu nakwambia, uniaminie, tutakuwa tunaongea na wewe kwa ndoto. Sababu ya uoga nilikuwa nao na sikuwa nataka kupoteza maisha yangu, ikabidi nikubaliane na baba vile alikuwa amesema. Maisha yakaendelea, muda ukaendelea kuyoyoma. Siku ya kwenda shule ikafika, mama pamoja na baba wakanichukua wakanipeleka shule, nikaingia kidato cha kwanza. Maisha hayakuwa mabaya, lakini ilikuwa ikifika usiku tunaongea na mama kwa ndoto. Nilikuwa nikitaka hata kitu ya nyumbani nikiongea na mama, nikienda chumba cha kulala kwa sanduku langu nitapata kama ni chapati iko hapo, kama nilikuwa nataka soda iko hapo. Nikiwa shuleni, nilikuwa Pangani Girls.
Shule ni boarding sasa.
Mwezi wa pili mama akaniambia kuna rafiki yako unakaa na yeye anaitwa Mary. Nikamwambia yeye ni rafiki wangu wa dhati. Ushaimwambia story yoyote kukuhusu ama kuhusu familia yetu? Nikamwambia sikumwambia manake ulikuwa umenikataza. Mama akaniambia hapo ulifanya vizuri, lakini nataka umtoe kama kafara. Nikaambia mama, nitatoa aje rafiki wangu wa karibu na yeye ndio huwa tunasaidiana, yeye ndio tukisoma kama sijaelewa huwa ananifafanulia. Akaniambia usikuwe na wasiwasi, mtihani ukifika wewe utakuwa unaona tu majibu kwa mtihani, utakuwa unapata kila kitu.
Hilo sikuwa na budi ila kukubaliana na wazo la mama. Ikabidi ningoje rafiki yangu wakati tulikuwa tumeenda kulala, wakati alikuwa amelala mama akaanza kuniongelesha kwa ndoto. Nikaamka kitandani mwangu, nikaenda mahali alikuwa amelala. Mama akaniambia nimnyonye damu. Nikamwambia ninyonye rafiki yangu damu.
Unyonye rafiki yako.
Nikaambia mama nitamnyonya aje? Akaniambia enda kwa sanduku yako, tulikuwa tunatumia hiyo time geometrical set. Uchukue compass, umdunge tu kidogo kwa mkono, hiyo damu unyonye, utanipatia. Nikaambia mama sasa ndakupatia aje? Akaniambia utanipea kwa ndoto, mimi mwenyewe najua. Nikafanya hivyo venye mama alikuwa ameniambia, nikampatia. Kuamka asubuhi, tukaenda darasani kusoma. Matron akakuja akasema mwenzetu ametuacha. Walipata mwili amekufa, wakapata mahali alikuwa amenyonywa damu. Sasa walikuwa wanajiuliza shida ni nini, hakuna mwenye anasema. Akaniuliza mimi kama rafiki wake wa karibu. Nikawaambia tulikuwa tu vizuri, tukienda kulala kila mtu akaingia kitandani mwake, sikuona tatizo lolote. Sasa siwezi jua kama ni kitu ilimdhuru usiku kaa tumelala ama ulikuwa wakati upi. Hivyo tukamuomboleza akaenda hivyo. Lakini licha ya kumuomboleza akaenda hivyo, sikuwa na amani moyoni mwangu. Nikaongea na mama. Mama akaniambia usikuwe na shaka, mimi nishamaliza kila kitu yangu, hata haikujia tena kwa ndoto. Nikamwambia sawa mama. Maisha yakaendelea, tukafunga. Nilikuwa nimefanya mtihani vizuri. Tukaenda likizo ya wiki 2. Kwenda nyumbani, mtindo ukaendelea hivyo hivyo. Nikarudi tena shuleni.
Bado ukirudi nyumbani wewe ndio unalisha zile nyoka.
Mimi ndio nazilisha kwa sababu wananijua. Hiyo ilikuwa siri yangu na mamangu. Babangu hakuwa anajua chochote.
Mlikuwa na watoto wengine?
Ni mimi tu nilikuwa mtoto wa kipekee. Huyo mama hakuwa na uwezo wa kupata mtoto.
Kwa vile aliolewa akiwa mama wa kambo, bado hakuwa na uwezo.
Ikabidi hakuwa na uwezo wa kupata mtoto, alikuwa tasa. Sasa akaamua kunichukua mimi kuwa mtoto wake kwa sababu mamangu alikuwa ameaga. Na tukakaa, maisha ikawa sawa. Wakati wa kurudi shule ulikuwa ukikaribia, mama hana amani, ananiambia nimekuzoea, nitakaa na nani? Akaniambia lakini tutakuwa tunafanya venye tulikuwa tunafanya. Akaniambia mara hii nataka wasichana 4 darasani mwenu. Sasa mimi ni nani nikatae? Kwa maana alikuwa amenihatarisha, ningesema maisha yangu yangeishia hapo, na si kutaka maisha yangu yaishie hapo, nilikuwa nataka babangu afurahie matunda yangu. Kufika shuleni nikachukua, mama akaniambia wale marafiki zangu wa karibu, ule alikuwa rafiki wa dhati ambaye nilimaliza maisha yake. Akaniambia Junior alikuwa ananicontrol, nataka fulani, fulani, fulani na fulani. Nikachukua wasichana 4 tukawatoa kama kafara. Sasa hiyo wakati kulikuwa na hall fulani huko Nairobi ambapo sitataja jina kwa sasa, tulikuwa tunapatana hapo. Tulikuwa na mkubwa wetu, king wetu na queen, tukaenda huko. Sasa venye waliona mimi nimetoa watu 5 kafara, wakanipandisha cheo. Niambia wanataka wanifanye nikuwe queen of the jungle. Najaribu kuteta, mamangu akanifinya chicha, akaniambia kubali ndio watupatie pesa mingi. Sikuwa na shaka, akubali. Tukiwa hapo tukaelewana, wakatuambia kuna gari inapita hapo CBD, tuende tusababishe hapo ajali.
Kutoka kwa hii venye mnatoka kwa hii hall mkirudi.
Kumbuka hiyo wakati mzazi anajua niko shule, lakini mimi na tunapatananga na mamangu, communication tunafanya kwa ndoto. Tumeenda kuna hall kubwa ilikuwa na sio physical, ni kwa ndoto.
Oh, it's your physical.
Tukaenda Nairobi kwa hiyo hall kubwa yenye tulikuwa tunapatana. Sasa hapo tunapatana na wale wakubwa wetu wanatoka Mombasa. Akatuambia kuna gari inapita CBD, twende tusababishe hapo ajali.
Tukatoka, tulikuwa watu zaidi ya 200. Ajali ikafanyika hapo, tukaanza kulamba hizo damu zao. Unainama kama venye mbwa anakuanga akilamba, hivyo ndio tulikuwa tunafanya. Tukarudi kule tukapatana nao, wakatuambia ni kazi nzuri mmefanya. Mimi nikarudi shuleni, mama naye akarudi nyumbani. Kaendelea hivyo shule, walimu wakasema hapana, hapa lazima kuna kitu wanafaa kufanya, wanapaswa maombi maalumu ila wajue ni nini itafanyika. Sasa tulikuwa na kitu inaitwa CU shule, wakaleta mapasta wa kiroho, wakaomba, kunifikia mi nikaanguka chini. Wakijaribu kuniambia niongee siongei, wakijaribu kuniambia niongee siongei. Wakaita mwalimu mkuu aniongelesha, akaniambia nyumbani mnaenda kanisa? Nikamwambia naam. Kanisa gani? Nikamwambia Catholic. Na unaweza taka wazazi wako wakuje tuwaongeleshe, tunataka unahitaji maombi maalum. Nikamwambia mi sina shida, lakini mamangu hata hayuko, ni baba tu ako, lakini anakuanga na shughuli mingi. Tukakaa tukakaa, nikaona hapana. Karudi nyumbani. Bado nyumbani kuna rafiki yangu alikuwa rafiki wa dhati wa nyumbani. Mama akasisitiza nimtoe kama kafara. Nikamtoa kama kafara. Maisha yakaendelea tu.
Na watu wote unatoa wanajulikana na mnawazi.
Tunaenda tunawazika kama shule, tunaenda na basi ya shule. Mi nikaendelea kusoma, nikafanya mtihani wangu nikahitimu vizuri, nikaitwa chuo kikuu. Kukuja chuo kikuu, nikapatana na kijana rafiki yangu, lakini yeye alikuwa ameshika kanisa sana. Alikuwa ameokoka. Kila mara angeniambia twende kanisa yao. Kila mara. Sasa mimi kuna mafuta mama alinipatia nikitaka kujoin chuo kikuu, akaniambia nikijipaka wanaume watanifuata, na nikijipaka hiyo mafuta itanikinga kwa kila kitu yoyote yenye ingenitokelezea. Huyo kijana alikuwa kijana ambaye ameshika kanisa, ni wa kiroho, lakini akanipenda. Kwenda kanisa yao siku ya kwanza, pasta kwanza akakuja akaniongelesha, kama naweza mpatia namba patane na yeye. Akaniuliza unakaa wapi? By that time nilikuwa nakaa Runda Estate. So tukaongea, akaniambia baada ya kanisa. Baada ya kanisa akanipigia simu, nikamwambia unaweza kuja kwangu dinner? Akaniambia why not, ndakuja. Akakuja, nikamchukua, tukapika kitoweo, tukakula. Hiyo kitoweo sikuwa napika, ni mama alikuwa ananiandalia. Mi nikiingia jikoni napata hapo kuku, chapati, pelekea mgeni wangu, soda iko hapo.
Kwa hivyo sasa
Pelekea kimeandaliwa kiroho na mama wangu. Kakula. Ikifika masaa ya kulala mama akaniongelesha. Nataka umdunge hapo kwa shingo umnyonye damu.
pastor,
Pasta, nikamnyonya. Kufika asubuhi hiyo mwili iko kwa nyumba, nikaambia mama tutafanya aje? Akaniambia
ngoja. Sasa huu ni wakati sasa mko kwenye mazungumzo pastor.
pasta. Sasa baada ya kumpatia chakula akaniambia yeye haoni akienda juu amenipenda atalala kwangu. Nikamwambia haina shida. Tukaenda chumbani pa kulala, tukalala. Mama akanizungumzia kwa ndoto, nimdunge kwa shingo nimnyonye damu. Nyonya damu. Ikafika asubuhi, kaambia mama, sasa mishoni yetu imefaulu na huyu mchungaji hii mwili itatoka aje hapa? Akaniambia usijali, mi mwenyewe nakuja kumuondoa pale. Nikakaa masaa mawili haikupita. Kurudi kitandani, mchungaji hayuko, mama alishamuondoa. Ikaendelea kidogo kidogo,
Yaani huu pastor Lakini angeshindwa kwa sababu hakuja na nia mzuri. Maybe kama angekuja na nia ya maombi nini ingekuwa.
Kila kitu ingekuwa sawa, lakini alikuja na nia ya ananitaka, unaona? Sasa kumbe mama alichukua hiyo mwili yake akapeleka kanisani. Tukakaa jioni venye ilifika, huyo rafiki yangu akanipigia simu akaniambia, "He, umesikia huyo pastor wetu mwenye ulikuja church nikikuintroduce kwake nikimwambia huyu ndio msichana nimepata nini nini, ameaga." Nikamwambia sijasikia, ndio nasikia kwake. Akaniambia hata tunaenda kanisa kufanya ibada tukiomboleza mchungaji, unaweza kuja twende na wewe? Nikamwambia niko busy, maybe tutaenda mazishi. Kafika Jumapili wakaleta hapo hivyo pasta wa kiroho akaomba, kulikuwa na maombi maalum kanisani. Baada ya kuwa na maombi maalum kanisani, tukaenda na huyo rafiki yangu akanikujia, juu alikuwa ni kijana ambaye tumependana kimapenzi. Akaniambia twende juu kuna maombi maalum, hata nataka watuombee mimi na wewe tufike mbali, juu mimi nimeona ni wewe naweza kaa na wewe, wewe ndio mwokozi wa maisha yangu. Sikukataa, nikajiandaa, tukaenda, tukaomba. Wakati ambapo pasta alikuwa anaomba akaniambia nisongee mbele.
Kwa hivyo huu wakati sasa unaenda kwa kanisa haupigwi na, yani unaona sasa ile uhusiano ya nguvu na giza. Kwa hivyo hakuna kitu ambayo inakutendekea ama yenye unafeel.
Hakuna kitu nilikuwa na feel, manake mamangu nilikuwa nikienda mahali na mama ako na mimi kiroho, anafanya vitu zake nyumbani, na mimi pia kuna mafuta ambayo alikuwa amenipatia najipaka mwili wote.
Na ile bracelet bado iko kwa
So bado niko nayo kwa mkono, hakuna kitu, lakini si hakuna kitu ingenifanyikia. So huyo pasta akaniambia nijongee mbele, nikakataa. Akakuja akanivuta, aliomba, aliomba. Sasa mimi sijui nilikuwa nasema nini, lakini baada ya kuokolewa, rafiki yangu ndiye alikuwa ananiambia moto ulianza kuwaka. Nilikuwa naongea kila kitu yenye nilikuwa nimefanya, hadi nimeua pasta. Nikiwa high school nimeangamiza damu mingi shule. Tukaomba, tukaomba. Huyo pasta akaniambia ulikuwa kwenye giza na juu nimekutoa kwa hiyo giza, nataka namba ya wazazi wangu.
Ngoja.
Anataka namba ya wazazi wangu.
Chali yako alikuwa anajua vitu huwa.
Hakuwa anajua. Hiyo siku ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kujua.
Mlikuwa mmejuana muda kidogo.
Tulikuwa tumejuana sasa kwa mwaka mmoja. Nilikuwa first year, alikuwa second year. Unaona? So kwa hiyo harakati chali yangu alikuwa anajua kufungua simu yangu. Akafungua simu yangu, akatoa yeye akachukua namba ya mzazi wangu wa kiume, namba ya babangu. Babangu akapigiwa simu juu baba hakuwa mbali na shule nilikuwa nasoma. Mimi nilikuwa nasoma Mount Kenya, baba alikuwa Nairobi. Akakuja baada ya saa moja alikuwa amefika after 1 hour. Babangu akaambiwa kila kitu, akaambiwa kuna mama amesema anamlea ni stepmother, ako hivi na hivi, vitu alikuwa anafanya nini nini. Kuna kitu baba akaona na akasema yenyewe ni ukweli, juu kuna wakati huyu mtoto alikuja kukaa na mimi akatokwa upele mwili mzima, na venye tulifika nyumbani ikaisha.
Ikaisha.
Tukaongea kila kitu pale, nikaona huyo kijana alikuwa mwokozi wa maisha yangu.
Huu wakati mama hasa hayupo.
Mama hayuko, ako nyumbani, ajui chenye kinaendelea. Juu hiyo wakati huyo pastor alikuwa alisema alituma nguvu za giza huko wamfunike mawazo yake na akili yake.
Kwani haonyeshwi?
Sasa baba akaamua tukaenda na pasta nyumbani na washiriki wa kanisa wachache na huyo kijana ambaye mwenye alikuwa chali yangu sasa kama boyfriend. Tukaenda nyumbani, kukakuwa na maombi maalum. Wakaenda mpaka hiyo chumba yenye tulikuwa tunafuga nyoka, wakachoma kila kitu, kila kitu ya mama, manguo ikachomwa na wakamfukuza.
Mama alikuwa venye mlifika.
Venye tulifika tulimpata, nyanya akaitwa, Wakaomba, wakachoma kila kitu yake yenyewe, wakapata nyoka zilikuwa hapo na baba hakuwa anajua. Akafukuzwa. Baada ya mama kufukuzwa, nikabaki tu kuishi na babangu na nyanyangu. Babangu akaamua nibaki na nyanya, yeye arudi mjini kututafutia.
Wakati unaenda sasa kwa nisema ile wakati sasa mlienda ni wakati ulikuwa shule
Angani. Tunaenda CBD. Kulikuwa CBD tulienda kufanya kuangamiza, kufanya ajali itendeke. But kulikuwa na hall kubwa huko hivyo Nairobi yenye sitataja jina kwa sasa. Tulikuwa tunaenda tunapatana. Sasa timu yetu yote tunapatana pale.
na mkipatana kuna kaaje, hebu tu describe
Like kunakaa tu kama kingdom fulani, ni mahali kumetengenezwa vizuri. Huko kuna soda, kuna matunda, kuna vyakula, kila aina ya chakula ambacho unataka. Sasa huko tunaenda kupatana na wakubwa wetu.
activities zinafanyika.
Hakuna huko, hata hakuna maombi. Kitu tu yenye huko tulikuwa tunaabudu sanamu. Tukifika huko ndio kabla ukae, unaenda kwa altari, unamuinamia ndio uende ukae, uketi. Na kuketi hatukuwa tunaketi kwa viti, tulikuwa tunaketi kwa mkeka.
Na ule wakati walisema sasa ukuwa na ile bracelet, ulikuwa na hiyo bracelet yenye
Wakati nimeombewa kanisa, nilikatwa kila kitu nikabaki sasa. Hiyo wakati nilikuwa nimevalia ngozi ingine, si kuwa mimi. After kuombewa, hadi huyu kijana akaniambia sura yangu imekuwa tofauti, si mimi mwenye alikuwa anajua.
kama bado kama ungetolewa hiyo bracelet ungekuwa connected na mama na angejua kitu zinafanyika.
Angejua kitu. Nilikatwa kila kitu, niliamka sina chochote, sina chochote.
Kwa hivyo ulikuwa umefungwa more than for almost 10 years na
Alikuwa amenifunga venye nilikuwa kidato cha, nilikuwa darasa la tatu hadi campus. Hiyo muda yote, ilikuwa almost more than almost 15 years amenifunga.
ni miaka mingi zaidi.
Na wakati alikuwa amenifunga maisha yalikuwa sawa. Angeambia babangu anataka hela fulani ama kitu fulani, babangu angefanya.
So boyfriend mliendelea na yeye?
Bado tuko na yeye juu mi niliona yeye ndio at least amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Amenisaidia, tumeendelea na yeye akagraduate last year. Mi bado naendelea kusoma, ndio pia mi graduation yangu iko hii mwaka. Yeye bado tuko na yeye kwa sasa, ako mbali na mimi, alipata kazi. Huwa tunaonana tu once in a while, labda kwa mwezi atakuja kunitembelea mara moja hivyo.
Na kuna any of your friends sasa walijua vitu zimefanyika?
Juu kila kitu ilikuwa wazi na unaona kanisa yenye boyfriend alikuwa anaenda ilikuwa kanisa karibu na shule. Kila kitu ilijulikana. Lakini sasa nikarepent, si kuwa mimi ule Eunice walikuwa wanajua, nilikuwa Eunice mwenye ambaye amebadilika.
Kutoka kwa hiyo experience na saa hii unaweza kuwa unasema kutokea huo wakati unajihisi vipi na umejifunza nini?
Mimi kutoka huo wakati nilijifunza, like kutoka ule wakati saizi venye najihisi, mi naweza sema tu kila kitu ni Mungu. Shetani asikuja akaingia katika maisha yetu kututenganisha. Juu hiyo wakati ningejaribu kuambia babangu mwanzo, hakuna kitu yoyote, kitu mbaya ingefanyika. Na ningekataa kuungana na mama, maisha yangu hayangekuwa hatarani venye yalikuwa.
Na hiyo uliishi na uoga.
Ataangamiza maisha yangu, huo utakuwa mwisho wa maisha yangu.
Alafu mama wa kambo hawana historia mingi mzuri. So ingekuwa mamako labda ungefikiria.
Baba.
Ningeambia baba, mbona mama anafanya hivi? Juu huo wakati ambao tulikuwa na mama, hata kwa mama wa kambo hakutaka hata nikaribie nyanyangu. Ni kama alijua nitaambia nyanya kila kitu.
Tangu huo wakati ushairudi nyumbani?
Nyumbani baada ya hiyo mambo huwa narudi nyumbani kwa sababu baba alichoma hiyo nyumba akajenga nyumba ingine.
Tangu hiyo maombi?
Huwa narudi nyumbani kusalimia nyanyangu. Naenda nikimwangalia, tukifunga shule naenda kukaa na nyanya, tukifungua narudi hivyo.
Okay. So sasa Yesu alikuwa kabisa na
Yesu aliniokoa na mimi sasa ndio nilikuwa mfano unatumika hadi saa hizi. Jina langu ndio mfano inatumika katika familia na kijiji ambacho naishi.
okay. Shukrani sana kwa maana watu huwa wamepitia mambo mingi, lakini pia kuongea, kufunguka, useme ilifanyika hivi na ikafanyika hivi, sio rahisi. But the fact that ni ushuhuda ambao unaweza uketie chini, maana ile ni mahali Mungu alikutoa. Sasa ungekuwa bado umeng'atwa na ile shetani, na siku zote shetani anashindwa na nguvu zake, because unaona sasa ule mama alikuwa ameshika sasa maisha yako kama kali mchanga. Unaona sasa for almost 15 years kama unamtumikia shetani, it's not easy, but nzuri sasa utakuwa sasa kwa generation yetu ukiongea kwamba unajua watu hawaamini mashetani ziko. Kwa mtu aamini mashetani ziko, unaweza mwambia
Kwa mtu mwenye anaamini kuwa shetani ziko,
kwamba kuna watu mtu anasikia anasema hakuna kitu kama hiyo inafanyika.
mi naweza taka tu kumwambia hebu sijakuelewa.
Kuna watu hawaamini kwamba kuna vitu kama hizo zinafanyika, lakini wewe uliweza kuface hiyo vitu kwamba unaona nyoka zimefugwa na your step mom, na ukaamini kwamba kweli shetani yuko.
Mimi kwa maisha yangu najua shetani yupo, kwa sababu huyo mama angekuwa mama mzuri angeniingiza kwa vitendo mbaya.
Yeah.
Na kwa wale wenye wanaona vitu kama hizo haziko, mimi nawaombea, maanake labda hao walipata watu wazuri ambao hawajawaingiza kwa vitu kama hizo. Wazidi kuomba, wamuombe Mungu wasije wakajiingiza kwa mtego yenye mimi nilijiingiza. Na kwa wale ambao wamepitia changamoto kama yangu, nawaombea pia siku moja hao nao wataokolewa kama mimi. Unaweza pata mtu ambaye si ukoo yako, si familia yako, anakuokoa.
Hata hukujiingiza, ungejua kama vitu zitakuwa hivyo haungehusika kabisa.
Ingefanya. Sasa unajua sikuwa na mtu wa kumwambia hapo karibu. Mama hataki niendeende kwa nyanya, niko na yeye, baba ako mbali. Baba angetaka kuongea na mimi, lazima mama ndiye angenipatia hiyo simu. Tuko na yeye hapa, hakuna kitu ningemwambia.
Haikuwa fault yako because you are still a young girl mwenye hata haezi differentiate between vitu zingine, so usiwahi keti ati ukajilaumu. It's just a phase yenye Mungu alitumia. Shetani naye aliweza kuingilia maisha yako, but all in all tunashukuru Mungu sahi maana uliondokea pale. So thank you so much kwa kuongea na sisi. Hoping pia utaweza kuchange lives za watu through your story or learn from it, maana it's not easy, na uendelee tu kumtumikia Mungu, naona alikuokoa.
Sana.
So the same God, uendelee kumtumikia, na thanks sana kwa ubarikiwe. There are so many people who will sit here and say that it's so untrue, this is a movie, but I'm telling you, if there is God, there is Satan. Kama kuna mwangaza, kuna giza. So that is how things happened to her life. Eunice is now someone who you can talk to, someone who can really inspire you through what she's doing.
Investing in so many things. After all this, alitolewa kwa zile shinda zote za maisha. She's now just enjoying her life in campus na pia with the dad now, because after all the stepmom is one who introduced her into all these things, but now she's free. So that has been her story. Let me know what you also think in the comment section. Thank you so much for watching and see you in the next video.